Chetu kidogo flow ya wagonjwa haiko kubwa, lakini kwa makusanyo ya user fee kiasi ambacho tunakusanya,
Flow ya wagonjwa ikoje? Kwa mfano kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi, kwa ujumla wake, bila kujali wagonjwa, watoto chini ya miaka 5, mama wajawazito, makundi mengine kwa ujumla.
okay, yani generally
Na tukienda kwa sababu na timu itaenda kuangalia pia register.
sawa sawa, generally kwa siku tunaweza kupata wagonjwa maximum inaweza kuwa 10 kwa siku, ina maana kwa nani kote huko.
General 10. 10 kwa siku. Sawa.
Lakini mapato ambayo tunakusanya kama user fee ni yani ina vary, yani inatofautiana. Kuna mwezi mnapata 60,000,
Hapa kituo kina benki account.
kina bank account ina
Sawa. Hebu tuambie labda kuanzia Julai mwaka jana 2023 mpaka let's say mwezi wa 5 au hata mwezi wa 3 tu, au taarifa za mwisho kabisa ambazo unazo za kifedha, kituo kimekusanya shilingi ngapi? User fee
taarifa ya mwisho nimekusanya 60,000 kwa mwezi.
kwa
Kwa mwezi ulioisha nimekusanya 60,000.
60,000 kwa mwezi. 60,000 mwenye calculator tugawanyie kwa siku 28, pata ngapi kwa siku? Sasa tuangalie tu uwezo wa kituo, na hiki kituo hakiko mbali sana. Hiki siko Tunduma, mazingira ya mjini, tunataka tupate hiyo. Kwa siku shilingi ngapi tumepata? 2000 kwa siku. Mmefunga mifumo hapa ya kielektroniki ya GoTHOMIS?
Hapana,
Aha. Wewe mwenyewe ukijitathmini unaonaje 2000 ni sahihi kwa siku?
kwa siku nikijitathmini sio
Kwa sababu nyinyi mnahitaji posho, ndio hivyo eh?
ndio
Usitegemee kwamba posho, kila posho itatoka serikali kuu. Inatakiwa mzalishe na nyie kwa maana ya kujenerate mapato ya ndani ya kituo.
sawa.
Maana kama consultation ni shilingi ngapi? Yaani niko akija mgonjwa, akija yule ambaye anastahili kulipa. Hapa ni block payment kwamba akilipa labda shilingi 2000, 3000 anapata huduma zote.
Kwa
Au mnafanyaje? Au ni per service kwamba akienda maabara, kipimo cha maabara specific analipa kiasi tofauti.
Yeah. Ndugu mkurugenzi, bado tulikuwa tunatumia zile zile rate za zahanati, na kwa sababu huku kulikuwa hakuna umeme, tulikuwa hatujafunga mfumo wa GoTHOMIS, ndo umeme ndo umeingia sasa hivi, na katika mwaka ujao wa fedha ndo tumepanga kuinstall ile centralized GoTHOMIS.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunatumia ile ile ya block 3000.
Shilingi ngapi? 3000. Kwa mteja mmoja akilipa 3000 anapata huduma zote.
Yes. Yes.
Maana hapa kuna siku inatokea hatupati kabisa mteja wa nani wa kulipia. Shida ni nini? Kuna mitaa mingapi ambayo ina wananchi wake wanahudumiwa na hii zahanati na kituo cha afya?
ni miwili, kuna Ipito na Machinjioni.
Lakini kwa uzoefu wananchi, kadri unapoboresha huduma, kuna mtu anaweza akatoka kule mjini kabisa wanakuja kupata huduma hapa.
Ni kweli.
Kwa hiyo issue moja hapo ya kumarket ni hiyo, utoaji wa huduma bila malipo, kutengeneza kambi za upimaji wa magonjwa. Kwa sababu haiwezekani ikawa kwa siku ni shilingi 2000. Kwa sababu hapo mtaletea mulipe bili za umeme, mtaletewa maji, bili za maji. Nyinyi wenyewe mnahitaji extra duties, ndio hivyo? Mnahitaji nauli ya likizo. Sasa kama mnakusanya shilingi 2000 kwa siku, mtalipaje hizo? Mtaishije? Na je, wasiwasi wangu ni kwamba inawezekana hiyo 2000 ni ile ambayo mmeamua kuidocument, kuiandika pale. Ni kweli misamaha inakuwaje?
Tamam.
Wale ambao mnawapa msamaha labda kwa siku. Sababu 2000 maana yake ni mtu mmoja tu ambaye ana uwezo wa kulipia. Na kwa siku maana yake inawezekana kuna mtu ambaye hapatikani kabisa. Wa misamaha ikoje? Idadi ya wale ambao wanasamehewa
Kwa hao ndio tunapata wengi sana, watoto.
wengi. Lakini nao mngeweza mkawa wakasajili kwenye mfuko bima ya afya ya jamii Kwa sababu makundi yote ya msamaha unaweza ukaingiza kwenye CHF ukagain tena nani mapato. Hapo mnahudumia wateja wa CHF.
Hapana.
Kwa hata wakati zahanati iko pale ilikuwa mhudumii kabisa.
Mkurugenzi, nieleze kidogo. Mimi nilikaimu mganga mfawidhi, ni ajira ya mwezi wa 9 mwaka jana 2023.
Ndio. Sawa. Mwezi wa 9 2023. Sawa,
Kwa hiyo nilikuta hapa ilikuwa inatolewa NHIF, lakini na yenyewe pia wateja wake hawakuwa kwa idadi hiyo.
Kwenye upande NHIF.
NHIF ipo inatumika, lakini hatuna wateja wengi sana NHIF. Ila CHF bado nafuatilia iwepo ili tuweze kufanya utaratibu na wenyewe kutoa huduma.
Tunaye mratibu wa CHF mkoa au Healthcare Finance au halmashauri? Sababu inaonekana inatupa picha kwamba inawezekana vituo vingi havitoi hata huduma ya mfuko bima ya afya ya jamii CHF. Kwa maelezo maana tangu hii zahanati iwepo hapa hatujawahi kutoa huduma kwa wateja wa bima ya afya ya jamii, si ndio hivyo? Ndio hivyo CHMT?
Ndio.
Ndio hivyo. Kwa hiyo almost zahanati nyingi hazitoi nani huduma za CHF.
Zingine wanaenda.
Sasa kwa nini zahanati ambayo iko karibu tu na mjini hapa kutoa huduma Tunduma TC hamwangiki kabisa na kuvisajili? Yaani eneo la mapato nadhani sio kipaumbele kwenu. Kwa nini CHMT msijengee uwezo kituo? Boresha huduma hapa, watu watakuja tu. Kwa hiyo kuwa na NHIF sifuri, kuwa na CHF hamna kitu. Hiyo papo kwa papo ni shilingi 2000 kwa siku, haiwezekani. Haiwezekani yani, haiwezekani DMO yani asubuhi mpaka jioni asipatikane hata mteja mmoja wa kuchangia, sisi hatuingia akilini.
Yeah. Mheshimiwa Mkurugenzi.
Tunaona inawezekana hapo wanapatikana. Kwa hapa mimi siamini kabisa kwamba zahanati hii ambayo sasa hivi imepandishwa hadhi kuwa kituo cha afya, naamini wateja ambao walikuwa wanakuja hapa wakati ikiwa zahanati sio idadi ile ile ambao wanakuja sasa hivi ikiwa kituo cha afya. Lazima watakuwa wamevutiwa na mazingira. Si ni kweli?
Ni kweli.
Ni kweli. Kwa hiyo hapo kuna uwezekano mkubwa kiasi ambacho kinakusanywa sio hiyo 2000 kwa siku na sio sifuri kwa siku na siku, kwa sababu 3000 mtu mmoja maana yake sio 2000 kwa siku. Kwa siku 28 maana yake ni hela inatakiwa kubwa zaidi kuliko ambao wanakusanya. Kuna siku nyingine maana yake hawakusanyi kabisa. Kitu ambacho hatukubali. Na hapa DMO tunaagiza lazima. Unajua kuna maeneo hata sola, kwa mfano centralized Gotihomis haihitaji hata ukiwa na sola sina nani eh? Hiki kiwe kituo cha kwanza. Mimi tegemea kwa CHMT waangalie vituo ambavyo viko mjini ambavyo ni potential. Hapa kuna wafanyabiashara wengi sana. Na watu wakielezana tu kwamba nenda hapo kuna kilomita 7 kuna kituo kimoja kinatoa huduma bora, watu wanafuata ubora wa huduma regardless ya distance. Yaani haiwezekani, mimi sikubali. Shilingi 2000 kwa siku na siku nyingine hakuna kabisa. Na ni zahanati kongwe, sasa hivi imekuwa kituo cha afya. Tutajiendeshaje? Haiwezekani tutoke hapa kama TAMISEMI turidhike na shilingi 2000 kwa siku. Haiwezekani DMO na CHMT yako hapa tukubali. Tunahisi hapa kwamba mnakusanya zaidi ya shilingi 2000 kwa siku. Lakini ndio hivyo mnajipa incentive binafsi. Kuna baadhi ya vituo wanakopeshana kwamba wanakusanya, wanakula fedha mbichi, afu watasema mwisho wa mwezi tutarejesha. Kwa nini hapa tusiamini kwamba mnatumia fedha mbichi? Fedha mbichi ni ile fedha ambayo mnaikusanya, hamjai benki, hamjapeleka benki, mnatumia. Unaweza kuomba radhi tu kama ni kweli mganga mfawidhi.
Hapana.
Unaonekana ni muungwana, lakini hata watumishi wengine wanaweza mkasema tu kwamba kweli mkurugenzi, tutajirekebisha, lakini mimi siamini kabisa kwamba kituo hiki siku mzima inapita, iko karibu na mjini, msikusanye hata senti.
Hapana.
Hapo kukusanya tu shilingi. Hawa jamaa hawa wanakusanya fedha, sio kwamba wakusanyi, ila wanakula fedha mbichi, hawazipeleki fedha benki. Mimi niko tayari kubeba hizo dhambi kwa sababu nimefanya kazi huku chini. Vituo ambavyo kweli unaweza kukusanya 60,000 sijui laki, ambavyo viko pembezoni kabisa, lakini kituo ambacho kiko tu kilomita 7 kutoka Tunduma mjini, leo mnatuambia mkusanye fedha, haiwezekani.
Mkurugenzi, moja tu ambalo naweza nikasema kuhusiana na changamoto ambayo tumeona kuanzia pale ofisini kuhusiana na takwimu. Nafikiri shida iliyopo kama hivi hajaandaa hiyo taarifa, kwa anatoa kichwani. Na mimi ambacho nilikuwa nikiwasisitiza ni kuandaa taarifa zinazotokana na mifumo tulionayo. Kwa mfano taarifa nilionayo ambayo basically ngazi ya mkoa naivuta kwa kutumia bank statement, sio kutoka kichwani. Kwenye bank statement ile zilizoenda benki. Makusanyo yapo, ingawa siwezi kusema specifically kwa kituo hiki.
Kwa kituo.
Unaona? Hata hao wateja wa CHF, mimi ndio naipitisha hiyo malipo kwenda kwa katibu tawala mkoa. Na mpaka malipo ya mwisho ambayo tumelipa ni ya mwezi Mei mwaka huu. Unaona? Kwa hiyo kuonyesha kwamba kwenye vituo kuna huduma zinatolewa kwa wateja hao. Ingawa siwezi kusema specifically kwa hiki, lakini kwa Tunduma huduma za CHF zinatolewa. Kwa hiyo hilo la kwanza la kuandaa taarifa au kuwa na taarifa hasa zinazotokana na mifumo iliyopo ni la msingi sana. Na hilo la pili unalolisema sasa, kama taarifa ndio hiyo na uhakika nayo, maana nimeona kama nakisia 60,000 elfu ngapi, pengine waki organize taarifa zao vizuri tunaweza tukapata picha tofauti. Lakini la tatu ambalo analisema TMO pia lina msingi, kama nilivyosema kule, uzoefu uliokuwepo hapa, yani kituo cha afya Tunduma ndio kilikuwa kina operate kama hospitali kwenye huu mji. Hapa ni kilomita 7, na kwa watu wetu wa mjini unakuta kwamba anajua kabisa hii ni zahanati. Kuna wengine wale ambao unaona wanajiwezaweza na nini, unakuta wanatafuta hospitali ambayo wanajua nitamkuta daktari, nitamkuta nani. Lakini ukweli usiofichika, wako wale wengine wa kawaida wanakuja na hizo 2000 3000 wanazo na wanachangia.
Kwa hiyo mkurugenzi, mimi nafikiri hapa tulichukue na tutapokea maelekezo yako, lakini kubwa nalo waomba wenzangu hawa kwanza kwenye hizo supervision, lakini pia kuzingatia taarifa zinazotokana na mifumo iliyopo. Kwenye GoTHOMIS tuna zaidi ya milioni ngapi taarifa tulionayo kama halmashauri wametenga fedha? Nadhani milioni ngapi? Zaidi ya milioni 100 wametenga kwa ajili ya kuhakikisha vituo vyote vina mfumo wa GoTHOMIS. Na kama mkoa ni zaidi ya milioni karibu zaidi ya milioni 300. Kwa ile centralized sasa hivi tumefunga kituo kimoja kiko kule Ileje, na tuliwatumia hawa ma ICT officer wote wa mkoa mzima ndio waliohusika pale, wamekaa wiki nzima kwa maana ya kupata mafunzo, lakini pia na kuhakikisha wanajua namna ili baada ya hapo sasa hawa wataalamu wa halmashauri waendelee kufunga kwenye vituo vyao. Kwa mkurugenzi,
Sawa. Labda mkurugenzi wa halmashauri ya mji Tunduma, kitu ambacho maeneo mengine tunafanya, na hii ni eneo la mji na umeona population, idadi ya watu pale mjini. Siku zote kituo cha afya ambacho kiko mjini katikati na hospitali ambayo iko pale, tutalalamika watumishi hawatoshi, tutalalamika majengo hayatoshi, dawa hazitoshi. Kwa hiyo mkakati mmoja wapo ni kudecongest kwa kuimarisha vituo vya pembezoni.
ya pembezoni.
Hiyo ndio mikakati ambayo imefanyika maeneo yote. Mimi nilikuwa mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, tulifanya hivyo. Kwa sababu Muhimbili kila siku itazidiwa tu kama vituo pembezoni, Amana, Mwananyamala, Temeke tusipoimarisha. Temeke, Mwananyamala na Amana vitazidiwa tu kama tusipoimarisha vituo vya afya huku chini. Tunataka hata upasuaji wa kawaida tena ukafanyike kwenye Regional Referral Hospital, wakati sisi zakati inaweza kafanyika kwenye vituo vya afya vilivyoboreshwa. Kwa hiyo lazima tuwe na maono ya kimkakati tunapozungumzia kwamba wateja walishazoea kule. Tukienda kule sasa malalamiko yatakuwa watumishi hawatoshi. Wakati hapa kuna watumishi ambao wanahudumia labda wagonjwa wanne tu kwa siku. Na tangu tumefika ukiangalia kweli hakuna wateja wengi. Huku kule wanabeba mzigo mkubwa badala ya kujicongest. Sisi maelekezo yetu ni kwamba mna fedha nyingi, bilioni 1.1 serikali kuu imeleta kama ruzuku. Tuimarishe huduma hapa na wananchi wataambiana wenyewe tu. Na kuna watu watatoka mjini, nikwambia mkurugenzi, watakuja hapa. Lakini kule kuna madaktari bingwa, si kuna hospitali hawa wako kule Nyerere H. Hawa ambao wako mjini kule, mnaweza mkatengeneza kambi za upimaji wa magonjwa hapa, watu wakaanza kuzoea.
Wakazoea.
Mkaboresha scope ya services ya huduma, watu wakazoea. Hatuwezi tuka relax hivi yani. Uwekezaji mkubwa sana umefanyika. Kwa sisi hapa ni summary kwa taarifa yako mganga mfawidhi na DMO, tumepokea taarifa ila turidhishwi na hali ya utoaji wa huduma ambayo inaendelea hapa. Kuna wateja wengi ambao walipaswa kuja hapa hawaji inavyoonekana. Tutaangalia kwenye register, wanaenda mjini. Ni kwa sababu tu hamjaboresha huduma, mapato nayo yako chini kwa sababu hamjaboresha huduma. Pamoja na kwamba serikali kuu imejitahidi sana kuleta fedha hizo. Na kuelewa Tunduma kwa taarifa ambayo tumepokea hii. Nafikiri RMO tupitie tena vitu ambavyo vimeagiza MSD. Unaweza kukuta mtu mmoja tu amekaa. Hivi CHMT mlikaa wa Tunduma, hiyo bilioni 1.1 ambayo mkaainisha specification na mahitaji ya vifaa. Mkaainisha na vituo kwamba natakiwa viende wapi na wapi. Mlifanya kikao cha CHMT? Mimi DMO kaa kimya tu. CHMT. Na mkisema ndio, kuna vyombo tutavituma sasa vikafuatilia kama kweli vikao mlifanya lini, muhtasari upo. Kwa sababu otherwise bilioni 1.1 inaweza ikatumika, lakini wala tusione uboreshaji wa huduma kwa maana ya vifaa, vifaa tiba na mitambo kwenye vituo. Katibu wa afya, sijui mlikaa hiyo kikao?
Ilianza level ya facility husika ambayo ilipelekewa fedha zile.
Sawa, facility walionyesha mahitaji, lakini lazima muwasaidie facility kwa sababu facility wakati mwingine kuainisha specification inawezekana kidogo ikawa nje ya uwezo wao.
Alafu
Baada ya mlikusanya mahitaji yote,
ya vile vituo kwa kushirikiana na wataalamu wa level ya halmashauri kwa upande wa CHMT.
ndio mlikaa kikao kama CHMT kupitia specification, kikao cha pamoja CHMT wote, mkoa ngapi?
Sio CHMT wote, wale technical kwenye
Mimi naomba mkae tena. Hakuna mambo kumwachia technical. Wakati mwingine technical tayari anawasiliana na mshtiri. Kwa hiyo anaagiza vifaa ambavyo yeye atapata gain ya fedha. Kwa hiyo kuwe na uwazi, CHMT yote ikaipitia item moja baada ya nyingine. Muende kwenye standard treatment guidelines, sio kwenye nani gani, kwa muangalie the specification, mfanye consultation na MSD na ilenge kuboresha huduma. Kuna maeneo tumepita unakuta 50% ya fedha inaenda kununua vifaa ambavyo wala havihitajiki. Kwa sababu mtu mmoja tu ananunua vifaa kwa matakwa yake.
Actually mkuu, kwenye hilo la specification kuna mwongozo mlitupatia ule wa kwamba tununue vifaa kulingana na guideline.
Ndio. Sawa. Na level sawa.
Kwa hata ambao walikuwa wameleta oda ya vifaa ambavyo havipo kwenye hiyo orodha tulizirudisha.
Sawa.
Kwa hiyo kwa sehemu kubwa hasa hizi fedha za 2022, 23, 24 zote katika halmashauri zote tumezingatia hilo.
Ndio.
Kwa maombi ya halmashauri zote ilikuwa nakuja, kwanza tulikaa nao kuhakikisha kwamba wanazingatia hilo.
Lakini tuseme RMO, kitu ambacho nakiona hapa, ukisoma tu saikolojia hawajakaa kama timu.
Ndio.
Yaani kama CHMT yote.
Hilo ndio linaweza kuwa changamoto.
Si unaona nakwambia technical people. Yaani technical hao, wataalamu wa maabara, famasia hao ndio technical. Wote tunafanya kazi huku chini. Mimi maelekezo yetu ni kwamba pamoja na kwamba sijui kama hiyo oda imeenda kule, mkae tena na mkurugenzi, nadhani tuwasimamie tu tuone. Kile kikao ambacho mtakaa kupitia ile taarifa, tupitie pia ile 1.1 bilioni ya fedha ruzuku ya vifaa na fedha ambayo imeletwa. Tupitie zile item zote ambazo zimewasilishwa. Hata kama tayari wameshapeleka oda MSD, tuone. Naona kuna timu yangu ya famasia na MSD,
Ni 1.4 sababu walianza na 200 na ngapi, alafu wakaja 400, alafu wakaja 700.
1.4 bilioni, eh? Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa ni 1 point, around 1.
1.4 bilioni.
Kwenye hiyo bilioni 1.4 ambayo alikuwa anasema mtaalamu wetu hapa, mtupe kipaumbele kwenye vifaa tiba kwa maana ya maabara. Sisi tunaamini kabisa kama tutaamini kwamba ukija kituo cha afya Mpande unaweza ukasema nipimeni vipimo vyote na nikajiridhisha kwamba nimepata vipimo, moyo wangu ukakaa sawa, tutakuja wengi zaidi. Tuna mitaa mitano katika kata yetu. Mitaa miwili tunaweza tukasema iko upande wa mjini, mitaa mitatu ndo tunategemea sana kituo cha afya hiki. Lakini pia ukiangalia ng'ambo pale ni wa Zambia, wanategemea sana na wao kituo cha afya hiki.
Sawa. Hiki hapa.
Yaani mtaalamu alivyosema shilingi 2000, hata mimi nimeona aibu, nikatamani nisinge kuwepo hata hapa, kwa sababu tunatafsiri kwamba hata milioni 300 iliyokuja sasa ni kama tumeiweka sehemu ambayo si sahihi, lakini si kweli. Amesema ana wastani wa watu 10 kwa siku, watu 10 na 2000 unaona havina uhalisia. Kwa maana hiyo mimi niombe huo mfumo ufungwe hapa, unaweza ukaimarisha kidogo ukusanyaji wa fedha ya hiyo ya huduma. Lakini pia niombe tumeona vituo vya afya vinapewa zaidi ya milioni 500 au milioni 500 kukamilisha majengo yote. Ukatusemee tuweze kupata hizo fedha zilizobaki milioni 200 au 200 na zaidi, tuweze kukamilisha majengo mengine kama mama na mtoto. Sasa hivi kwenye kata yetu mama mjamzito yuko tayari, ambao wana ndugu mjini, yuko tayari zikifika zile siku akakae mjini kujisikilizia, kwa sababu anajua akija hapa apati huduma zile ambazo zinatakiwa, kitu ambacho kinaweza kumpelekea kupoteza maisha. Kwa hiyo tunaomba hilo likifanyika, tukapata majengo yote, tunaamini hata wanaotokea mjini watakuja kutibiwa katika kata yao. Lakini issue ya CHF, kuna wananchi ambao wananufaika na TASAF na kwenye mfumo wa TASAF walikatwa fedha ya CHF.
Ndio. Ndio. CHF, yes.
Sisi tunaamini kabisa wanavyo vile kadi za CHF. Sasa nashangaa kwa nini haisomi hapa. Lakini hata mimi nimekuwa nikitibiwa na NHIF, nimekuwa nikija hapa kutibiwa. Lakini tukija kwenye mkeka kuona waliotibiwa, hata mimi mwenyewe ambaye nimekuja kutibiwa sijioni.
Hauonekani.
Unaona? Sasa mimi nadhani shaka ulionayo, kama wataalamu wetu wataifanyia kazi, kituo chetu kitaleta tija na pato litaongezeka. Kwa hiyo mimi niombe hilo kupitia wewe, tunaye mganga wetu wa mkoa, tunaye wa halmashauri. Naamini tukikaa kama timu na tukafanya mambo ambayo yanatakiwa kwa maslahi ya wananchi, wananchi watakuja kwa imani ya kwamba kila kitu kipo hapa.
Umesema ni sauti ya wananchi ambao wewe wamekuchagua.
Ndiyo.
Kwa hiyo tushukuru sana kwa kuwasemea vizuri wananchi, lakini kwa kuwa muwazi. Yaani maelezo yako Mheshimiwa Diwani ni yale yale ambayo mimi nilikuwa na mashaka nayo, lakini wewe umetupa ufafanuzi zaidi ambao ni uhalisia. Na mimi niseme tu hii kata inaonekana imepata diwani ambaye ni mzuri. Diwani ambaye ni mwelewa. Yaani kabisa. Diwani ambaye anasema kabisa kuna changamoto ambazo za kwetu wenyewe, akasema za kwetu, lakini pamoja na kituo ambacho yeye anakisimamia. Kwa lazima kuna potential, kuna fursa ya kufanya vizuri hapa. Watu silalamiki. Lakini tunapokea maombi yako Mheshimiwa Diwani.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.